Mtume wale Petro na yule Yohana
Walikwenda kule
hekaluni kusali,
walimkuta kiwete akiwa pale mlangoni
akiomba sadaka. Aliomba sadaka toka kwake huyo Petro, akaomba sadaka tena toka kwake Yohana. Aliomba sadaka toka kwake huyo Petro, akaomba sadaka tena toka kwake Yohana. Petro kasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho
mimi ndicho nikupacho.
Petro kasema,
Sina fedha wala dhahabu,
nilicho nacho
mimi ndicho nikupacho.
Kwa jina la
Yesu Kristo wa Nazareti, simama kiwete uende.
Kwa jina la
Yesu Kristo wa Nazareti, simama kiwete uende.
Akasimama akaanza kwenda
Kiwete mle hekaluni
akimsifu Mungu. Wakashangaa watu wote walipomwona
kiwete kapona,
wakamsifu Mungu. Aliomba sadaka huyo Petro, akaomba sadaka kwake Yohana.
toka kwake tena toka
Aliomba
sadaka toka kwake
huyo Petro, akaomba
sadaka tena toka
kwake Yohana. Petro kasema,
Sina fedha wala dhahabu,
nilicho nacho
mimi ndicho nikupacho.
Petro kasema,
Sina fedha wala dhahabu,
nilicho nacho
mimi ndicho nikupacho.
Kwa jina la
Yesu Kristo wa Nazareti, simama kiwete uende.
Kwa jina la
Yesu Kristo wa Nazareti, simama kiwete uende.
Na sisi ndugu,
Shetani ameshatufanya ni watumwa wake
kwa sababu ya dhambi. Tumtazame Mwokozi wetu Bwana Yesu,
ili atuponye
atutoe dhambini. Aliomba
sadaka toka kwake
huyo Petro, akaomba
sadaka tena toka
kwake Yohana. Aliomba
sadaka toka kwake
huyo Petro, akaomba
sadaka tena toka
kwake Yohana. Petro kasema,
Sina fedha wala dhahabu,
nilicho nacho
mimi ndicho nikupacho.